Karibu mpenzi mtazamaji, kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga leo anatarajiwa kutangaza hatua yake nyingine baada ya kutokamilika kwa makataa ya siku 14 ambayo alimpa William Ruto wiki mbili zilizopita. Na huku Ruto akidokeza kufumbia macho matamshi yake ya kupunguza gharama ya juu ya maisha, bosi huyo wa ODM anatarajiwa kutoa tangazo kuu kuhusu jinsi anavyopanga kuiadhibu serikali ya Ruto kwa kutotii simu zake. Kulingana na gazeti la Daily Nation, Raila anaweza kupanga kutumia mikakati sita katika kuhakikisha anasukuma utawala wa Ruto hadi kona na pengine kuchukua mamlaka kutoka kwake jinsi alivyoahidi. Mojawapo ya mikakati ambayo Raila anatarajiwa kutangaza leo ni kuwafanya wafuasi wake kususia baadhi ya bidhaa ambazo zimehusishwa na kuunga mkono utawala wa William Ruto. Hivi ndivyo ilivyokuwa kabla ya kupeana mkono na Uhuru Kenyatta mwaka wa 2018. Miongoni mwa bidhaa ambazo Raila wafuasi walisusia mwaka wa 2018 ni pamoja na Safaricom, Bidco na Brookside ambazo walidai zinaunga mkono utawala wa Jubilee. Raila pia anatarajiwa kutumia resistance bungeni kuyumbisha serikali ya Ruto. Anatarajiwa kuwapanga wabunge na maseneta wake kususia vikao vya kamati kuu na vilevile kutumia uwezo wao kupinga na kutatiza miswada yote inayofadhiliwa na serikali katika bunge. Raila pia anasemekana kupanga kuondoa picha zote za Rais Ruto kutoka kwa majengo na afisi nyingi zinazopatikana katika ngome za upinzani. Hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba hawamtambui Ruto kama rais halali. Tayari afisi kadhaa za serikali zikiwemo za kaunti katika ngome ya Raila Nyanza zina picha tatu ukutani, moja ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, nyingine ya Rais Ruto na ya tatu ya Raila Odinga. Raila pia anaweza kuwa anapanga kupanga vikao au ukaaji wa ofisi za umma na kuondoa utawala wa Ruto. Kiongozi huyo wa chama cha ODM pia anaweza kupanga maandamano ya mitaani ambayo hatimaye yatazaa mikutano ya kitaifa dhidi ya Ruto. Raila atahutubia taifa leo Alhamisi kutoka ikulu yake Chungwa. Katika hatua inayofuata, tayari maafisa wa usalama wameimarishwa kando kando ya barabara ya ikulu na vyumba vya mapumziko vya serikali katika ngome za Azimio. Shiriki maoni yako katika comment section ukitueleza hisia zako kutokamana na taarifa hii. Usisahau kusubscribe katika channel hii.